Kwa upande wa darasa la 4, viwango vya alama vilivyotumika katika kuchakata matokeo yao vimeainishwa kwenye jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa mtakayopatiwa. Vinaonyesha grade A, grade A au daraja la A linaanzia alama ngapi mpaka ngapi, na vinaainishwa kwenye umahiri unaoainishwa kwa rangi gani. Vile vile daraja B, daraja C, daraja D na daraja E imeonyeshwa pia ni alama ngapi mwanafunzi akipata anapata hilo daraja, na vimeainishwa pia, vinaonyeshwa kwenye umahiri ambao unabainishwa na rangi gani. Tunazo rangi za kijani daraja la kwanza ambayo ni daraja A, tunazo rangi ya kijani daraja la pili ambayo ni daraja B, tuna rangi ya njano ambayo ni daraja C, na tuna rangi ya nyekundu daraja la pili ambayo ni daraja D, na nyekundu kabisa au iliyokolea ambayo ni daraja E. Kwa hiyo mtaona vizuri kwenye jedwali mtakalopatiwa. Kuhusu ufaulu wa jumla kwa wanafunzi hawa wa darasa la 4, jumla ya wanafunzi 1,320,700, kati ya wanafunzi 1,592,235 wenye matokeo sawa na asilimia 82.95 wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B, C na D. Na kati yao wasichana ni 692,547 sawa na asilimia 84.76 ya wasichana na waliofanya mtihani, na wavulana ni 626,153 sawa na asilimia 81.03 ya wavulana waliofanya mtihani. Ndugu wanahabari, mwaka 2021 wanafunzi waliofaulu walikuwa 1,347,554 sawa na asilimia 86.30.
Nukta TV,